तू करे छे आंख में चोली।
Niwakaribishe tena katika episodi ya 33 hii hapa.
बन गया special.
Kumbuka tuliishia hapa katika episodi ya 32, burudani safi kabisa wanaita Aankh Micholi. Ni burudani moja safi sana mzee baba. Haya.
क्या बात है बा,
Chali yangu alimwomba mama yake mama vizuri sana.
बात करेगा
Wewe unazungumzaje hivyo na mama? Haya, muombe msamaha haraka. Wewe.
हाँ, तो बीच में मत घुस।
Haya ni mazungumzo ya mtoto na mama yake. Wewe mtu wa nje na familia unaingiliaje?
वालों का बीच करना जरूरी नहीं है।
Umesikia? Sasa kutamka kauli kwamba mtu wa nje na familia, Malhari kachukia akasema mtu wa nje.
हर बात आप कुछ नहीं बोलोगे वाले
Alafu usemi chochote. Yaani kaka yako anamuita kaka yangu mimi mtu wa nje na familia, alafu usemi chochote. Haya, labda niongee niulize swali mjomba.
की वजह
Wewe umesema kwamba kaka yangu ni mtu wa nje na familia, si ndio?
से मैं
Wakati mimi nasomea wa IPS, nani kanisomesha? Si huyu na kazi yake ya chai, si ndio?
के लिए दुकान संभाल
Yes, ndio kanisomesha huyu. Nauliza swali, watoto wote wa hapa nyumbani wamesoma, ada kalipa nani? Si natoka katika duka la chai. Duka la chai alisimamia nani?
ताकि बढ़ सके।
Si anasimamia kaka. Alafu leo mnasema kwamba ni mtu wa nje, si ndio? Hivi angeamua kuandaa kutengeneza maisha yake. Alafu wewe, ngoja nikuulize swali. Wewe, haya, unaniambia nani anazungumza wewe? Wewe umesoma na ada ya nani? Si huyu?
ऐसा मामा जी आप
Si umesoma na ada ya huyu unauliza? Kuna mtu wewe mjomba? Wewe kila siku hapa nyumbani si unakula, si unalala, si unaamka kwa pesa ya nani?
जरूर हो इतना कुछ करने
Si huyu? Si ndio anahangaika masuala ya chai pale dukani au? Alafu leo mnasubutu kumuita mtu wa nje, maana yake nini?
होगा। कोई जानता है आप में से किसी को?
Hivi mnaelewa hiyo chakula kila lakini?
फिर भी ये सुनता होगा वो घर का नहीं है।
Ase Malhari.
बस बस, महान नहीं है।
Malhari, inatosha, inatosha. Lakini huyu hajafahamika bado katika hii familia.
से छद्दी
Yaani huyu ni mtoto wa nje tu, hapa hafahamiki.
से अपनी दुकान अपने।
Swala la kuwa dukani kusimamia chai ni basi inatosha kaka, kaa kimya.
Sumit भाई,
Mama alimwambia Sumit bhai.
तुमने जिस मेहनत
Anasema vyote vilivyoweza kutokea na kuomba kwanza unisamehe sana.
दुकान संभाली,
Kiukweli sikujua chochote kinachoendelea.
मैं तुम्हारी बहुत बहुत आभारी हूँ।
ऐसा मत बोलो बा।
लेकिन सुमित भाई, कहीं मैंने ये चाय की दुकान तुम पर थोप तो नहीं दी ना?
Alimwambia lakini Sumit, hii kazi yako ya duka tu peke yake imekuwa hivi, yani umetusaidia sisi familia nzima, lakini bado watu hawaioni thamani yako hata kidogo.
बहुत बड़े आदमी बनो।
Umekuwa ni mtu mkubwa kwa sasa, una uwezo wa kuimudu familia na kuiangalia.
कभी भी तुमसे कहा कि देर रात तक चाय की दुकान चालू रखो?
नहीं बा,
कभी भी तुम्हारी रहनी करनी में और बाकी लोगों की रहनी करनी में मैंने भेदभाव होने दिया?
नहीं बा।
Tusameheane kwa yale yote ambayo yametokea.
मैं बताता हूं ना आपको,
Sasa hivi ndo nataka niongee ama?
आप मुझे बखुड़ा कह के बुलाते हो और इन्हें क्या बोलती हो? सुमित भाई। एक मिनट, देखने के लिए आपकी नजर तरह
Hebu subiri kwanza wewe. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza basi.
बागू कुछ और बोला, चुप रह।
Nimekwambia kaa kimya usiongee chochote na mama.
बा please बोला।
Ba please. Naomba mseme basi, kaa kimya.
चुप।
Hebu kaa kimya kwanza.
नहीं दे रही है।
चुप।
Hebu kaa kimya.
चुप, मुझे चुप
Nikae kimya kwa sababu gani? Kwani nikae kimya?
Please.
Please mama.
ऐसे कुछ
Naomba msamehe tafadhali, ana hasira tu huyu. Mama eti usiongee.
नहीं है, मुझे बोले दे।
Kwa nini nyamaze? Wanakudharau wewe?
बोल रहा हूँ, चुप हो जाओ।
Hebu nyamaza kimya, tulia. Kaka mtulia. Si akamzibua bahati mbaya se. Mama kuona vile kabe wewe, hebu geuka. Chapati kudadadeki. Kipo? Se. Zimetembea chapati za moto mzee baba. Sasa jamaa anashangaa mama anampiga kaka kwa sababu gani? Eh? Mama, unampiga kwa nini? Mama mwenyewe anashangaa kwa nini kampiga? Se, huyu chali anadharaulika sana kwenye nyumba se. Wakati yeye aliamua maisha yake asisome, asifanye chochote, lakini aamue kuuza chai ili awasaidie wadogo zake. Ukienda kisheria na kihalali, yeye ndo mtoto halali katika hii familia kwa sababu ni mtoto wa kwanza wa baba mwenye familia. Tunarudi huko upande wa pili kwa Piyush pamoja na dada yake ambaye wanamuita Rukmani.
जाके सो जाओ।
Alimwambia nenda kapumzike sasa.
अपनी फ्रेंड के यहाँ गई है, उसका डेली का नाटक है।
Anaambia sasa, sikiliza nikwambie.
आगे चली
Huu ni muda wa kwenda kupumzika kwa sasa, nenda kapumzike dadangu.
तो आ जाएगी।
Mengine yatafuata, hamna ambacho kinachoharibika kwa sasa, sawa?
बहुत बदतमीज हो गई है वो, लेकिन तू सिर्फ अपनी दिल की सुन। तेरे पास तो सब कुछ है, पापा का प्यार, मेरा साथ। अब तो आईपीएस भी बन गई है, वो भी बेस्ट कैडेट। सब कुछ तो है खुश रहने के लिए। तो तेल लावे जाए ना सोनल।
नहीं वैलू, मेरे लिए परिवार का प्यार सबसे पहले आता है।
Sasa binti anasema kwamba ukiachilia hayo yote, lakini bado kuna kitu ambacho mimi kinanipasua kichwa sana.
करना कैसे छोड़ दूं?
बुरा नहीं लगता
Alimwambia tu usiwe na pressure.
वो ऐसे behave?
Hakuna ambacho kinachoharibika.
बहुत बुरा लगता है। वो ऐसे कैसे कह सकती है कि मेरी वजह से माँ गुजर गई।
Hivi kwanza inawezekana vipi mtoto kike anilaumu mimi eti kwamba mimi ndo nimesababisha mpaka mama amepoteza maisha, wakati mama yangu anapigwa risasi na mshuhudia mbele ya macho yangu?
उससे भी ज्यादा प्यार की जगह
Na mimi ndo nikaamua toka siku ile kwamba sasa kitakachobaki kwa sasa ni kwenda kusomea kazi ya askari polisi kuja kulipa kisasi cha mama.
जो कर ले, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर एक बात ना कान खोलकर सुन ले, मैं तुझे कभी माफ नहीं करूंगी।
पूरी दुनिया की शोहरत, कामयाबी, पावर सब एक तरफ, लेकिन परिवार का प्यार एक तरफ।
Binti anasema kuna kila kitu kinaweza kikafanyika kikawa ni sawa au kikaenda tofauti, lakini mimi katika maisha yangu, katika kitu ambacho sikukifikiria kwa haraka ni kuona kwamba naishi na ndugu alafu tunakasirikiana.
कितने
Ni swala ambalo sikulifikiria kwenye akili yangu.
मैं उसे प्यार से भर देना चाहती हूँ।
Mimi nataka tuishi kwa amani, kwa kupendana, tuwe na amani wote, tusikilizane.
देखना वो एक दिन थक जाएगी,
Lakini hebu tazama, najiuliza maswali sana, kwa nini kila siku panakuwa hivi?
लेकिन
Na
मैं नहीं थकूंगी।
तो सोनल का दिल उस दिन जीत लेगी जिस दिन माँ के कातिल को सजा दिलवाएगी।
lakini bwana mdogo alimwambia, naomba unisikilize kwa makini na unielewe.
अब थोड़ी।
Bado tuko katika wakati mgumu sana ambao mwenyewe binafsi unatakiwa kufanya jambo. Unapaswa kuhakikisha kwamba unatafuta mtu aliyehusika na mauaji ya mama na kwenda kulipiza kisasi.
आज जो कुछ भी हुआ वो सही नहीं हुआ, जानता हूं ये बात मैं, लेकिन मैं क्या चाहता हूं आप भी जान। मैं आपसे बात कर रहा हूं ब्रो, और आप मुझे इग्नोर कर रहे हो।
बोला मुझे तुझसे बात नहीं करनी, तू जा यहां से।
क्यों बात नहीं करनी मुझसे?
Sasa
था ना, चाहे कुछ भी हो जाए हम एक दूसरे से बात करना नहीं छोड़ेंगे, अपना ब्रो कोड नहीं तोड़ेंगे।
chali yangu anamwambia kwamba nahitaji kuzungumza na wewe, na huyu anamwambia kwamba sihitaji kuzungumza na wewe kwa sasa, naomba uniache kama nilivyo.
उसमें ये भी और इतना भी तुझे शामिल करना पड़े।
Akamwambia kwa nini tusizungumze kaka?
तूने मुझे घर में जगह दिलाई, बस उतना काफी है मेरे लिए।
आप घर में रहते हो, उनके दिल में नहीं रहते हो।
Sasa unadhani kwamba kubaki tu hapa na kutokuzungumza na mimi itasaidia kitu gani? Naomba tuzungumze tafadhali.
तो आज के बाद माँ के साथ मेरे लिए लड़ाई नहीं करेगा तू,
Kuanzia sasa nisikilize kwa makini. Sihitaji kukuona siku hata moja unapambana na mama katika vita yoyote ile, wala sitaki kuzungumza mama kauli yoyote mbaya, sawa?
आप जानते हो ब्रो, बा को और आपको मुझसे ज्यादा प्यार कोई नहीं कर सकता, कोई भी नहीं। लेकिन जब आपके साथ कुछ गलत होता है, कोई आपके साथ बुरा बर्ताव करता है,
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Au kitu gani kibaya ambacho nilichokifanya hasa ambacho nakiona mimi nimekosea pale mpaka nafikia hatua kutaka kunihukumu kiasi hicho?
क्योंकि अगर मेरी केसर बा का कोई दिल दुखाएगा तो मैं
Unajua kabisa kwamba nikimkosea Kesaba nini ambacho kinakwenda kutokea.
तो ना हो।
Sitopenda hicho kitu hata mara moja. Tunarudi sasa huku upande wa pili nyumbani kwa binti ambaye anamuita Rukmini. Rukmini bado yuko zake hapa.
दिल की जिंदगी की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। वो जो कोई भी है
Binti anasema vyovyote vile itakavyokuwa acha iwe.
केसर बा को दुख पहुंचाने से
Huku upande wa pili anamuonya mdogo wake, anamwambia sikiliza nikwambie.
ले लूं।
Haijalishi kwamba mama hajanikubali mimi kwamba ni mtoto wake, lakini imani iko siku tu atanikubali. Ujinga kama huo sitaki kuuona tena.
ले लूंगी।
Na huku upande wa pili binti anasema yule aliyehusika na kifo cha mama yangu lazima nitalipiza kisasi tu, sitomwacha salama. Shughuli iko hapa mzee baba, acha tukutane katika episode ya 34 hii hapa inafuata bila kupoteza time.
कल तक सपना था वो हकीकत बन।